My fellow countrymen, hey, have you heard this? Sijui kama mmesikia hii. Now, Djibouti's AUC candidate Mahamoud Ali Youssouf rejects 6 billion from Kenyan President William Ruto. A step down. Six, sijasema 6, sijasema 600,000, sijasema 600 million, sijasema 60, nimesema 6 billion. My friend, money which you people were to pay. Sisi wa Kenya via our taxes tulikuwa to bribe Mohamud. Ndio nani? The level of desperation yenye William ako nayo. You can see the level of desperation. Okay, let's say according to the rate yenye William analoot nayo, on average 6 billion ni pesa ya siku moja. Ukiweka on average ile pesa ana loot hii country hata sijui kama itafikisha siku moja. On average the money that William Ruto is looting this nation. Sasa hebu imagine what can 6 billion. Do you want me to break down projects zenye 6 billion can handle? Okay, I don't want to. Anyway, wacha nikupatie hiyo homework. Enda uangalie what 6 billion can do for this country. Remember, the education model is not working. Imewekwa as a way of looting. SHA is not working. Not that people are not contributing the money. Pesa zinapotea. Watu wanakufa kwa hospitali. Angalia barabara za kwenyu. Angalia fuck. Sasa I heard William talking today. Before that, now you can imagine William akienda kulipa 6 billion. Desperation yenye ako nayo just to eliminate, kutoa factor ya Raila Odinga kwa hii politics ya this country, ndio 2027 apate support ya nani, ya mzee ya baba, of which sisi hatutaki Raila aende, na sisi ati juu Raila ile kitu baba anapigania ni tumbo yake, na unajua akienda huko ashindwe, akikuja huko atakuja kupigania tumbo yake, na hapo hapo ndio sisi tutafanya nini? Tutasaidika kama Wakenya, juu atakuwa ametusaidia kufix Kasongo. So si ati tunachukia baba, no, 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 sisi hatuchukii baba. Sisi tunataka arudi huko aendelee kupigania hiyo tumbo yake. Ndio waweze kutusukumia, waweze kufinya Kasongo 2027 tukuja kama direct Sugoi Sugoi kidogo, mwezi mmoja apumzike, prison prison. Leo nimesikia aki nani William akiwa na huku Bungoma na hizo tour hizo zenye wanahonga watu 200. Imagine you paying people 200 to attend a development tour. Una 200 wanapewa 200 mbili, wanakuja wanaingia, ndio wanaenda kwenda kutukanana. I want to tell you this today. Anything that you hear William talking about someone he hates, William huwa anajidescribe. William is a liar. William is a looter. William is a thief. William is inhuman. That man is not a, mimi sijui kama huyo ni binadamu. Huyo si binadamu. And what William knows, yeye anajua kuconvince watu. My friend, if you sit with William hapa, William will convince you, hata ukiwa mwanaume, atakwambia venye utazaa, akupangie ile siku utazaa na nini na nini. My friend, as a man, hata ukitoka hapo utaenda kununua Pampers. He knows that. Na ndio maana anajua kucheza na akili za Wakenya. Lakini wacha nikuambie William, hiyo ujinga yako yote imefika mwisho. You don't take people for granted. Usidhani ati 2027 utakuja na hiyo ujinga kwanza kuambia watu ati sijui nimepanga nimefanya sijui nini. Si nilisikia juzi ukijigamba bado ukiwa huko ati watu wako na kazi ngumu. Kazi ngumu gani? You think we are stupid as we used to be? As people used to, you think these people are gullible? Enda hadi ushago saizi usikie mama venye nakwambia. Mtoto huko ushago huko ndani huko Shamagogo huko mahali huko. They are not stupid. They don't want you. They have known wewe tumekujua. Eh? Tumekujua William, and you are going home. And the message is one. You are going home. Alafu nasikia shenzi fulani hapa ikisema ati tano tena. Yaani wewe, are you mad? Not unless unakula kwake anakulisha anafanya, but pia ukikulaga hufai kufunika akili. Hufai kufunika akili. Mimi nasikia nimekasirika na magasia. Si, Kenyans sometimes we deserve to suffer. Magasia wanasema wewe.
Salale, mambo yamezidi kuchemka zaidi na zaidi. Hii ni baada ya Mohamed ambaye anawania kiti cha AU kukataa hongo. Kabla tuendelee, usahau kusubscribe, like, utakuwa umenisaidia zaidi. Basi kuna fununu ambazo zinasema Mohamed ambaye anapigania kiti cha AU. Kumbuka huyu Mohamed anatoka upande wa Djibouti ambaye wanapigania kiti cha AU wakiwa na Raila Amolo Odinga ambaye anatoka upande huu wetu wa Kenya. Basi inasemekana ama kuna fununu inasemekana amesikika akiweza kusema hataki hongo hongo ambao alikuwa anapewa ya 6 billion. Pesa ambazo zilikuwa zinasemekana kuweza kutolewa humu Kenya ambazo zingepatiwa Mohamed kutoka Djibouti ili aweze kuachilia kiti kile cha AU na kuweza kumfanya Raila Amolo Odinga kuweza kukichukua. Ni jambo ambalo limeweza kuenea zaidi na zaidi haswa mitandaoni ambapo Wakenya wameweza kujiuliza maswali mengi zaidi. Ukikumbuka vizuri, Raila Amolo Odinga ni mtu ambaye alikuwa wa upinzani haswa humu nchini Kenya, mtu ambaye alipigania haswa wananchi na kuweza kuipinga serikali. Basi wengi wanaonelea huenda Raila Amolo Odinga ameungana na serikali kuweza kufanya mambo ambayo hayaeleweki. Kumbuka hivi jana Rais Ruto aliweza kuongea na kusema kuhusu ukorofi ambapo maneno yake nataka huyanukuu vizuri.
Mimi nauliza nyinyi, mnasema tuendelee ama tuendelee? Si tufanye kazi jameni? Hawa watu wa porojo, unajua kuna watu wa porojo mingi ati wanajaribu kushindana na sisi. Sasa wewe mtu ya fitina, mtu ya ukabila, mtu ya share sijui mitego, utashindana na nani kwa hii Kenya? Mimi nawaambia hawa, kwanza na wacha niwapatie mawaidha ya bure. Kwanza watafute sera, kwa sababu huwezi kuuza chuki, huwezi kuuza ukabila, huwezi kuuza migawanyiko, huwezi kuuza mitego, huwezi kuuza shares ati upigiwe kura. Hiyo ni ukumbavu na hiyo ni ujinga. Ama namna gani jameni? Nyinyi tafuteni sera, my friends. Hawa watu ambao wanajaribu hiyo siasa, ukiwauliza barabara hawajui, ukiwauliza kilimo hawajui, ukiwauliza sitima hawana mpango, hata sukari hawajui inapangwa namna gani. Ati wanataka kuturudisha nyuma kwa siasa ya ukabila. Nyinyi ni watu wa siasa ya ukabila ama tuungane kwa broad base twende mbele? Tuungane twende mbele, tuungane na huyo Oparanya twende mbele. Hebu nione wala anasema tuungane twende mbele. That is the direction Kenya is going. Wale wa kufanya maneno maneno.